Na mtazamaji wa Kidatu Media Group, moja kwa moja katika kupitapita nimekutana na mtumishi wa Mungu Nabii Petro B Kayagamba, lakini nataka nimuulize maswali machache kwa ajili ya kuweza kujua namna ambavyo viongozi wa dini walivyoweza kuingia katika mchakato mzima wa swala zima la kuingia kwenye masuala ya siasa au uchaguzi kwa jumla wake. Kama utakumbuka vizuri, mwaka huu Oktoba 28 mwezi wa 10 2020, mwaka 2020 uchaguzi utafanyika. Sasa nataka nizungumze naye. Baba, Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina, amina za kwako ndugu mtangazaji.
Njema, unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Nimekukuta hapa umepumzika kabisa vizuri kabisa, unakula upepo taratibu.
Wakati mwingine unakaa mahali kidogo na unapumzika, unatafakari utendaji mkuu wa Mungu. Yes.
Naam, pengine tuzungumzie kuhusiana na swala zima la baadhi ya viongozi wa dini kuingia katika masuala ya siasa kwa maana ya kushiriki katika uchaguzi mkuu mwaka 2020 ukiwa nabii lakini pia mchungaji,
Yote sawa.
yote sawa. Pengine unazungumziaje kuhusiana na mchakato? Huoni kama wanaweza kumsahau Mungu huku au wanamuacha?
Ya, cha kwanza niseme umenibamba kwa sababu hapa ndo mitaa yangu ya kujidai, hapa ni Kisasa, Dodoma. Mara nyingi hapa ndo nyumbani kwangu, ndo mtaani kwangu. Kwa hiyo umenibamba mahali pazuri, umenikuta kichwa kimekaa vizuri, nimepumzika. Lakini vile vile swali gumu kidogo linahitaji ukilijibu ili swali ulijibu kitaalam zaidi. Usilijibu kiroho sana, usilijibu kiimani sana. Yaani usilijibu kiimani sana, usilijibu kisayansi. Yaani katika chaguzi zote zilizowahi kutokea Tanzania hii, hakuna chaguzi ambazo zimevamiwa na viongozi wa kiroho kama chaguzi hizi ambazo zimeanza katika utawala huu wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hii imeleta taharuki kidogo. Tumepita kwenye awamu za kina Kikwete, kina Mwinyi, kina Mkapa, lakini awamu hii siasa ni kama imenyang'anyiwa kana kwamba si wachungaji tu, mpaka wachekeshaji, mpaka watu wa mitaani, mpaka vijana hadi wasela wa kawaida wanakuambia nakwenda kuchukua fomu. Lakini nije kwenye swali la msingi, kwa nini viongozi wa dini wamevamia sana kitu hichi? Kana kwamba kama kulikuwa kuna chakula, kama walikuwa wana njaa siku nyingi, chakula na kiangalia hicho, lakini wamekivamia. Labda kwa mtazamo wangu mimi, kwanza kiongozi wa nchi kama kiongozi wa nchi ambaye ni rais wa nchi mwenyewe pia amefanyika pia kama kiongozi wa dini. Moja hilo.
Unamaanisha nini?
Nikiwa namaanisha kama ifuatavyo. Rais wetu John Pombe Magufuli amekuwa kama mhubiri hivi. Amekuwa kama mhubiri, amekuwa kama nabii hivi, amekuwa kama mchungaji hivi, kwa sababu katika tu hata watumishi wa Mungu wenyewe wamemsahau nani? Mungu. Kwa hiyo corona imekuja kuelekeza wajibu wetu. Kwanza imetukumbusha kutumia asili yetu. Ngoja nikuchekeshe ndugu mtangazaji, sio niseme nikuchekeshe, ila jitahidi usicheke sana. Hivi unajua kwamba swala la kufukiza sisi wachungaji tulikuwa tunakemea kabisa na tunaita pepo, lakini wachungaji wamejifukiza.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo corona kwanza imewarudisha wachungaji kwenye asili yao ya mababu
Ndio. Enzi hizo.
enzi hizo. Pia corona imetufanya tukue, tusiwe tegemezi. So Biblia inasema vipi? Amtegemea mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Tuna biashara hapa lakini tunanunua bidhaa za nje. Tuna wataalamu hapa lakini tunategemea wataalamu wa nje. Sasa corona ilivyokuja mipaka ikafungwa. Sasa kwa nini mpaka nakuja kusema na rais naye amekuwa kama mchungaji, amekuwa kama nabii? Kwa nini? Kabla ya corona alilitengeneza taifa katika misingi ya kujitegemea. Akasema hapa kazi tu. Hebu niambie, tusingekuwa tunafanya kazi alafu corona imekuja kama hiyo hapo, pangetokea nini? Kwa amekuwa kama ametabiri. Kama ametabiri. Unajua mtu anapotabiri, si kila mtabiri unamuita nabii au si kila nabii anaitwa mtabiri.
Umenielewa?
Lakini wewe uliwahi kutabiri kwamba Dodoma itakuwa makao makuu, kama utakumbuka vizuri.
Yes. Yes, na wewe ni shuhuda. Nilitabiri hayo kwamba siku moja Dodoma itakuja kuwa makao makuu ya nchi.
Mtazamaji, kama unatutazama vizuri katika channel hii ya Kidatu Media Group, unemuona huyu Nabii Petro B Kayagambe ndiye ambaye aliyetabiri kwamba Dodoma itakuwa makao makuu ya nchi. Sina shaka. Kwa hiyo miaka
Miaka hiyo tangu 2000 na nafikiri ilikuwa tangu 2014 nilitabiri hilo jambo.
bila shaka
Kwa kiongozi atakayeivisha mavazi Dodoma ambayo inaitwa watu wanaoombaomba au mkoa wa Wagogo wanaoombaomba.
ndio
Nikasema siku moja fedha zitatoka Dodoma ndo zitaenda kwenye mikoa mengine. Hayo nilitabiri ni kweli na yamekuwa.
na imekuwa. Hongera sana.
Asante.
Naam, pengine tukiendelea na mazungumzo yetu, nadhani mtazamaji anatufuatilia vizuri katika mazungumzo haya juu ya kile ambacho umekizungumza. Tukirudi kwenye hiyo pointi ambayo nimekugusia turudi hapo sasa kwenye viongozi wa dini kuingia kwenye siasa.
Yes, na ndo nilikuwa naendelea.
Pengine hii inaashiria nini? Kwa maana ya kwamba sasa viongozi wa dini hawatosheki au hawaridhiki katika swala la imani, au tunaelekea wapi sasa huko?
Yes. Swali zuri sana. Kiufupi nilianza kusema kwamba rais mwenyewe amefanyika kama mchungaji sasa. Ametia moyo taifa, amewaambia watu wafanye kazi, hakuna kujifungia ndani, hakuna lock up. Yani yale mambo ambayo ameyafanya rais ni mambo ya kichungaji. Kwa hiyo sasa wachungaji nao wakaona kwa nini na sisi tusiingie kwenye siasa kama rais ambaye ni mwanasiasa akayaweza ya imani, na sisi viongozi wa imani kwa nini tusiyafanye ya siasa? Kwa hiyo wamejikuta automatically kama kumetokea exchange. Kumetokea exchange. Na ndio maana siku moja nikasema kama haitakuwa dhambi, nilisema siku moja kwamba ikiwezekana siku Magufuli atakapostaafu ni halali kabisa kufungua kanisa, na ni halali kuwa kiongozi wa dini, na ni halali kuwa mchungaji, kwa sababu ni baba jasiri, ni mchungaji ambaye amekaa mbele ya kundi la kondoo na kulichunga zizi sawa sawa. Sasa lakini je, ni sahihi kwa viongozi wa dini kuvamia mambo ya siasa? Kwa upande wangu mimi naona si sawa sawa. Kaisari, mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Hebu tuache makaisari wafanye ya kwao na sisi tufanye ya Mungu, kwa sababu ikiwa mimi ni mwanasiasa nitamkemeaje? Nikiwa mimi kiongozi wa dini nitamkemeaje mwanasiasa? Nitamrekebishaje mwanasiasa? Mimi leo mchungaji Nabii Petro nakaa bungeni. Ha? Bungeni mule vurugu za hapa na pale, kubishana hoja na nini, heshima yangu ya kitumishi itaporomoka. Utumishi utaendelea, lakini heshima itaporomoka. Let's say kule watu wanatunga sheria, kule watu wanaongoza nchi, kule watu wanazungumza mambo ya kitaifa, lakini sisi tunatunga sheria ya Bwana, tunasimamia sheria ya Bwana, tunasimamia mambo ya kiroho. Kwa unapokuwa unasimamia mambo ya kimwili na ya kiroho kwa wakati mmoja, wakati mwingine unaweza ukaanguka kidogo. Unaweza ukaanguka. Unaweza ukafanya, lakini si sawa sana. Si sawa sana.
Sasa unawaambiaje watumishi wa Mungu hivi sasa wanapotufuatilia moja kwa moja kupitia channel hii ya Kidatu Media Group juu ya kusimama katika imani au kusimama kwa ajili ya kuweza kumhubiri Mungu ambaye anaishi kila siku? Unawaambiaje na kutosheka kwenye sehemu ambayo wapo?
Mimi nafikiri wachungaji na viongozi wa dini kukimbilia siasa, sidhani kama wanakimbilia kwa ajili ya kwenda kufanya siasa kwa ajili ya kulisaidia taifa, lakini naona wameangalia maslahi. Kwa sababu sasa hivi nikuchekeshe ndugu mtangazaji, Wakristo wameshajanjaruka.
Anakimbia
Anakimbia kwa watu wanaona sasa huku kwenye sadaka sasa hivi kumekuwa kugumu, kwa wanaona sasa wakimbilie kwenye mambo ya siasa.
kwenye siasa.
Kwa mimi ninachoona tu wanakimbilia mkate, kwa sababu mtu unaposema mimi nataka nigombee ubunge na ni mchungaji, wakati uchungaji ni zaidi ya ubunge, kwa sababu wewe mchungaji ndio utakayemuongoza sala ya toba mbunge, ndiye utakayemuokosha dhambi mbunge, ndiye utakayemponya mbunge. Wewe unaenda kufanya nini kule bungeni? Unaenda kufanya nini?
Unaenda kuzungumza nini?
Unaenda kuzungumza nini? Kule watu wanaenda kushindana hoja. Wakati mwingine pale watu wanatukanana pale. Wakati mwingine wanashikana mashati pale bungeni, tunaona kabisa.
Toa nje huyo askari, ita toa. Sasa kabisa pasta nimeshikwa, mtoe nje. Yani nabishana na hoja na mpinzani, alafu spika wa bunge anasema Nabii Petro asimamishwe, atolewe.
Inakuwa aibu.
Sasa amwe pasta natolewa nje.
Unatolewa nje.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria vitu kama hivyo, yani haviingii sana akilini mwangu. Kama umeitwa kweli, wito wa kimungu kweli, huwezi ukajichanganya.
Ndio unatakiwa usimame.
Na ndio maana nilivyosema Magufuli, Rais Magufuli ameingia katika jambo la kidini, si kwamba ameingia sana, ni kama amewakumbusha viongozi wa dini wajibu wao, kwamba jamani, simamieni misingi yenu ya kiroho, watu wasiogope, watu waombe. Ona tulivyoomba, corona iko wapi?
Imepotea.
Leo hapa tunaambiwa si social distance, wewe leo umenisogelea na mic yako kama ina virusi je? Kwa hiyo naona niko salama, sijaweka hata barakoa hapa. Kuna usalama. Sasa kama barakoa na hizi mic tukivisha barakoa, waandishi wa habari mtatupata wapi? Kwa rais ameona kwamba wakumbushwe viongozi, na amesema ombeni sana tufunge. Rais amekuja kufunga hapa Dodoma, amekuja kufanya maombi. Lakini viongozi wa dini sasa wamekuwa katika mambo ya kugombana, kulumbana, dini kwa dini, dhehebu kwa dhehebu, mitume kwa mitume, manabii kwa manabii. Kumekuwa tuna malumbano kwamba nagombea, natangaza nini. Kwa nini usitangaze nia ya kujenga ufalme wa Mungu? Sisi kazi yetu ni kutangaza nia ya kujenga ufalme wa Mungu na kuwasimamia viongozi wa dini. Kazi yetu ni kusimamia viongozi wanaolichunga taifa. Labda tu kwa sababu ningeendelea mbele zaidi, ningezungumza vitu vingi sana.
Na mimi nikushukuru sana kwa mazungumzo ambayo umezungumza. Neno la mwisho pengine.
La mwisho,
Unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
mimi neno la mwisho kabisa, kama rais anasikiliza hii clip, nimwambie tu wachungaji wote wasipitishwe kwenye kura za maoni. Wataenda kuleta vurugu huko. Basi wataenda kuleta udini kule, ngumi ngumi kule, neno neno kule, hoja hoja. Hakuna Bible kule, hakuna msaafu kule, hakuna kuonyesha sijui msalaba huu hapa kule, mimi ni Mkristo. Hakuna kule, ni elimu, hoja, songa mbele. Linaombewa bunge, linaombewa taifa, tunaoliombea taifa tuko nyuma. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu mkuu na msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, katika kura zao za maoni na nini, waliangalie hili, wawakumbushe watumishi wa Mungu wajibu wao, wafanye kazi yao. Kama mtu anataka kufanya siasa na ni mtumishi wa Mungu, basi aache kimoja, mshika mbili moja humponyoka.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, ndivyo tunakamilisha mazungumzo na Nabii Petro B Kayagambe, ambapo kanisa lake ukitaka kuweza kujumuika naye katika ibada za Jumapili, unaweza ukapanda daladala kutoka Sabasaba na unashukia kituo kinaitwa Sheri au Sheri ya Kisasa. Ukishuka Sheri ya Kisasa unachukua pikipiki, unasema, unamwambia nipeleke kwa Nabii Petro. Fika kwa Nabii Petro, basi moja kwa moja pale kuna miujiza mingi huwa inajitokeza pale Jumapili. Kwa hiyo kikubwa wewe ni kufika pale kwa ajili ya kupata upako, na pengine wale wenye matatizo labda ya kutokupata kazi, hujapata ujauzito, labda pengine una miaka mingi, au wakati mwingine pengine una changamoto mbalimbali za mapepo yanakusumbua, haujaolewa, pengine mwanadada yupo ambaye mwanadada mzuri mrembo hajaolewa. Ukifika pale kwenye madhabahu ya Nabii Petro B Kayagambe, basi utakuwa umepona na mambo yako yatakuwa safi. Mimi mwenyewe nimepona, niko vizuri.